Tumeweza kuzitumia, lakini tumefanya makosa ambayo ameweza kutuadhibu goli la pili. Kipindi cha pili vile tulirudi vizuri, sisi ndio tumemiliki mpira sana na kutengeneza nafasi, lakini hatukuweza kuzitumia. Nafikiri ndio game yote kwa yote, tumekubali kupoteza mchezo huu, tunajipanga kwa mchezo ujao.
Kocha, pengine wapinzani wenu walikuwa bora sehemu gani hasa siku ya leo, mbali na makosa ambayo umekiri kwamba mmeyafanya leo na mkaadhibiwa?
Nafikiri labda walikuwa bora kwenye counter attack ambazo walizozipiga mbili na kupata matokeo, lakini sisi tulikuwa wazuri katika vipindi vyote viwili na tumetengeneza nafasi kuliko wao, lakini umalizaji wetu sasa kuwa mzuri na ndio maana tumeweza kupoteza game hii ya leo. Lakini yote kwa yote ndio game, ukipata nafasi kama kuzitumia, wenzako ukipata nafasi wakazitumia, ndio game inavyokuwa. Kwa hiyo tumekubali kupoteza mchezo huu, tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kwa kifupi, uwanja huu ndio uwanja ambao mtautumia kwenye michezo yenu ya nyumbani.
Nafikiri umeona ni game yetu ya nyumbani, kwa hiyo tunaendelea, kwa hiyo tutaendelea kuwepo hapa.
Kitu gani hasa mnaondoka nacho kuelekea kwenye michezo mingine ya nyumbani katika uwanja huu wa Jamhuri?
Sorry.
Kitu gani ambacho mnaondoka nacho sasa kwa ajili ya mechi zinazofuata?
Tumeondoka kwa makosa tuliyofanya, kwanza kurekebisha katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo unaokuja.
Zungumza na mashabiki.
Ya kikubwa mashabiki wasumie moyo, waendelee kutusapoti, tutahakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji tufanye.
Picha mbio za bingwa ziko pale pale.
Nafikiri kisha maliza swali.
Kwanza niseme alhamdulillah. Second, niwapongeze sana vijana wangu. Pongeze sana vijana wangu kwa kile ambacho nawaletea kwao, wanakuwa na kuadapt kwa haraka sana na kujua jinsi gani ambavyo tunaweza tukaplay. So kucheza na timu kubwa kama hii ni kucheza na timu ambayo iko kwenye top performance, iko na wachezaji ambaye ni brilliant all the times. Kama unaweza kufanya makosa unaweza kujeruhi. So ni kitu kizuri sana. Nipongeze wachezaji, staff pamoja na management nzima ya Prison. So nasema niko na furaha kuona na develop kidogo kidogo kwenye team, kuona kuna big moments ambazo naziweka kwao na wanakuwa na understanding nzuri, wana mapokeo mazuri na kuweza ku work out.
Sawa, Simba ilikuwa na shida katika maeneo gani na kuweza kuwini katika mchezo wa leo?
First Simba in possession wako mia mia, so waache wacheze mpira nao, sisi tu attack kwa transition. We need to ona two goals tumezipata kwenye transition. That's give, tumewapa hiyo nafasi ya wao kuwa na room kubwa ya kuplay football, then sisi tufanye transition kwa sababu tunajua wao transition in attack to defend kwao sio nzuri. So hicho ndio kitu ambacho tumekistudy na tumeona kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka out na kuweza kukitumia.
Kocha, tunaweza tukasema kama safu ya ushambuliaji ya Simba hii leo ilikuwa butu.
Hapana, no, ukiongea hivyo, hii ni Simba ambayo imetoka kushinda goli 6. So ukisema butu unamaanisha nini sasa? So sijaelewa. Ukisema hivyo sijui kama unamaanisha nini, sijaelewa.
Kocha, kiwango cha Mbangula unakizungumziaje?
Umeonekana.
Samson Mbangula goli 2 leo, anafikisha goli 7 kwenye msimamo wa wafungaji.
Yeah, I think kama nilivyosema kuna development kubwa sana kwenye kila department, sio kwake tu Mbangula. Jaribu kuangalia mechi na mechi, tunajaribu kuangalia kudevelop kila department kwa maana ya watu wa mbele, watu wa nyuma pamoja na timu yote. Nipongeze kwake kwa mwendelezo mzuri, naamini tunaweza tukafikia goals, lakini it's not easy, lazima tujiconcentrate na kujua nini ambacho tunacho tunavyomaliza mechi kama hii, kujiangalia kuna mazuri ambayo anafanya tunapaswa kuyaendeleza na kuna yale ambayo sio mazuri kuweza kuyaweka yawe vizuri zaidi.
Kocha, baada ya kupata goli kipindi cha kwanza mwishoni, nini ambacho ulienda kuambia wachezaji wako kipindi cha pili? Tukaona umekuja na mpango mwingine mkapata bao la pili.
I think unavyocheza na timu kubwa kama unaweza kupata goal, ujue second half wanavyokuja hawatacheza kwao tena, watataka wacheze kwenye half yako. Now we need to ku drop down behind the ball all the time, tuwe compact, solid ili tuweze kuattack kwa transition.